Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Record na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tunakutana leo siku ya Jumatatu nzuri kabisa kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, of course kama inavyokuwa siku zote. Bana, nimeiangalia video ya Diamond ya Nitafanyaje. Nimeangalia kwa urefu kabisa, nikairudia, nikairudia, nikaangalia upande wa lyrics, nikaangalia upande wa quality ya video, nikaangalia upande wa quality ya kimuziki, nikimaanisha pia kuanzia uandishi wa msanii, kila kitu ambacho kipo kwenye wimbo. Man, sisi tukubali tukatae, lakini ukweli utaendelea kututafuna pale pale. Hakuna kitu kizuri kama kile ambacho kinatokana na asili yetu sisi. Ukiangalia video ya Nitafanyaje ya Diamond inakuonyesha namna gani vitu vyetu sisi hatuvipi thamani. Unajua, unapozungumzia mziki kama wa singeli unazungumzia asili yetu sisi, yaani ni kitu ambacho kimetoka kwetu sisi, kwenye sisi, kwenye asili yetu. Mziki wa singeli hiyo haina ubishi. Yaani watu ambao walibuni huu aina hii ya muziki, moja ya watu ambao wakupongezwa sana, wametoka mbali na huu muziki ni akina Msaga Sumu. Huenda kuna watu waanzilishi wengine mimi siwafahamu. Najaribu kuzungumza kitu ambacho mtu ambaye yupo watu wanamuona. Msaga Sumu alikuwa anaalikwa, anaenda kuimba kwenye maharusi, anaimba kitu ambacho kipo kwenye mazingira yale. That's why singeli ikabeba Uswahili, ikabeba vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, kwa sababu alikuwa anaimba kile ambacho kipo kwenye tukio. Kwa kama kaalikwa kwenye harusi, tafasiri yake ni kwamba anaimba kile ambacho kinafanyika kwenye harusi. Utanisaidia na wasanii wengine ambao wameanzisha singeli. Ndio mziki ambao sasa hivi inatokea kama ndo tunaenda kupenda, ndo unaenda kuwa mziki pendwa, kwa sababu tunaimba maisha yetu. Singeli huwezi kupiga ukaanza kuimba mambo ya Marekani. Ushanielewa? Just angalia. Diamond anasimulia story ya mwanamke wake ambaye kamuacha kwa sababu ya mtu mwenye pesa. Of course, hiyo story yuko kwenye mahusiano na mwanamke, lakini yule mwanamke akachukuliwa na wenye pesa. Ushanielewa? Ni vitu ambavyo vinatokea sana kwenye maisha yetu ya Uswahilini, maisha yetu ya Tanzania. Ndio pesa hapo. Mwenye kisu kikali ndio anakula nyama. Una uwezo wa kukata wewe mpaka uvute, utakata saa ngapi? Kitu kako butu unasugua. Mwenye kisu kikali chwa. Sasa mwanamke kachukuliwa na mwenye pesa, yuko sokoni ananunua mboga, I think kama ananunua vitu au ananunua mboga, ananunua mboga mboga nini. Kuna jamaa anamletea video, anamuonyesha kwenye simu, muangalie mwanamke wako. Ushanielewa? Pale ndio Diamond kaanza kusimulia, yani akaanza kuumia, nilikuwa nampa msaada, nilikuwa namsaidia, labda hakuridhika, nilikuwa nafanya nini, you understand that? So amejaribu kusimulia kile ambacho anaondoka, anaenda Uswahilini, anaenda kupanda treni. Yani unajua unaweza ukatendwa kwenye mahusiano, upo kazini, lakini unavyorudi kazini, unavyorudi nyumbani, vile vitu unaviwaza kichwani, vile unavyoviwaza kichwani ndio sasa Diamond anasimulia kwamba alikuwa anawaza, yani unajua nimemfanya nini, mbona nilikuwa namtunza, labda mimi hela zangu zawadi zangu hazikutosha na nini na nini na nini. Unaelewa vizuri? Anasimulia yale ambayo yanatokea, amefanya kwenye yale maisha ambayo yetu sisi. Sisi tukitaka tufike mbali kwenye muziki kimafanikio, tuimbe kitu chetu. Tumeona tuzo za Grammy, eh? Wimbo kama Komasava haupo, haukuingia even kwenye nominees. Ushanielewa? Kuna nyimbo ambazo ni bora kwa sababu tumeimba melody za watu. Tumeimba melody za watu. Sasa wale wenye asili yao kuna sound bora zaidi ya Komasava. So hatuwezi kushindana nao kwa sababu ni melody ya kwao. Amapiano ni melody ya South Africa, Afrobeat Nigeria. So ameshinda Tems kupitia Love Me Jeje. Ukisikiliza ile sound tofauti kabisa na Afrobeat. Quality yake iko juu sana, hatuwezi kushindana nayo. So tutafanyaje tuweze kuwa nao sawa? Lazima tutengeneze asili yetu. Yaani mtu akisikia Bongo Flava anajumuisha singeli. Sio ukisikia Bongo Flava tunaimba zile Afrobeats ama piano. Unanielewa? Mtu asikie singeli ndio tutaweza kushindana nao. Lakini kama tunataka tufanye muziki ambao wao wanaufanya wenye nguvu, tutapata shida sana. Ngoma Nitafanyaje ya Diamond inasimulia maisha ya Mtanzania, Maisha ya kijana wa Kitanzania, anapambana, yuko kwenye mahusiano na mwanamke wake, anamtekea, anampenda kwa kila jambo, lakini mwenye kisu kikali kala nyama, mwenye pesa kamchukua. So Diamond anasimulia. Wow, what a video! Nenda kaangalia ile video, yaani ni moja ya video bora. Yaani kuna video unaitazama hauhitaji hata usikie anaimba nini, hata kama hujui Kiswahili unaelewa mwamba anaimba kitu gani. Yaani kuna vitu vinasimulia, picha inaongea. Video imefanywa Tanzania, video ni bora, hakuna magorofa pale, si posta, hakuna si Range Rover, hakuna ma Rolls Royce pale, hakuna majumba ya swimming pool. No way. Maisha ya Kitanzania, Uswahilini, geto moja, asilimia 80 mpaka 90 Tanzania wanaishi maisha yale ambayo yamezungumziwa kwenye wimbo Nitafanyaje. Alafu nyimbo kama hizi tulizimisi sana, yaani lazima tu tuongee ukweli. Ukiondoa ile nyimbo Yatapita ya Diamond, hebu niambie umewahi video gani? Of course mtanikumbusha video gani yenye maisha ya uswahilini hivi ya wasanii wakubwa majanti hao? Video ya msanii gani? Of course nyimbo za Singeli mimi sina doubt nazo. Nazungumzia majanti, wasanii wakubwa, na watu pekee wa kubeba muziki huu wa Singeli uende mbali ni wasanii wakubwa. Imagine Diamond kafanya ngoma hii, aje afanye Harmonize, afanye Ally Kiba, afanye Zuchu tayari, afanye Nandy, afanye sui Marioo, afanye sui nani. Tayari sisi tunaupeperusha muziki wetu, asili yetu ambayo huwezi kuikuta popote duniani. Big shout out sana my brother Diamond. Singeli ndio muziki pekee ambao utakuja kutufanya sisi tuonekane wa kitofauti, na hata mataifa mengine yatatamani kufanya muziki huu. Niamini mimi, kama tutaufanyia promo kawa mkubwa, mataifa kama Nigeria, South Africa, Kenya, wapi watatamani kufanya muziki wa Singeli. Just promotion tu. Mimi nimependa sana video ya Diamond, nazungumza vitu vingi sana, ile video inaongea sana, lakini mkubwa mwishoni katuchapa pale. Diamond hakutuonyesha mwanzoni kama yeye ni msanii kwenye video. Wakati video inaanza, sidhani kama kuna scene Diamond alionyesha yeye ni msanii. Alionyesha tu kama kijana mpambanaji wa Uswahilini, si ndio? Kaenda sokoni, kanunua mazaga, akamsimulia mshikaji wake pale, akaenda akawa akikaa anasimulia. Lakini ghafla bin vu, anavaa cheni, anavaa bracelet kama hii, anaitupia, anavaa cheni, alibadilika ghafla. Sasa hayo ndio mapungufu ambayo tutakao tuwafanyie kazi. Story ilikuwa mwamba ametendwa na mwanamke. How comes katikati ya story ikabadilika? Natamani kujua mwendelezo ilikuwaje. Labda mimi sijakiona kile kipati, nyinyi mtaniambia hapo kwenye comment. Kulikuwa na scene gani ambayo ilionyesha Diamond ni msanii atakuja kuimba, alafu pia pale alipobadilika akawa msanii, story ikabadilika. Yaani ending ya story, yani ingetakiwa labda mwanamke yule ambaye akachukuliwa, Diamond kawa msanii, si ndio? Mwanamke ambaye akachukuliwa na yule mtu mwenye pesa, yule sponsor, aje ashtuke ghafla, boom, Diamond he is a star. Ushanielewa? Ana perform, watu wamejaa pale Uswahilini, wanasikiliza show yake. Sawa, jambo zuri. Lakini ubadilishaji wa story pale ndo sijauelewa. Yaani ilitoka kwenye ile story ya nitafanyaje, akabadilika kawa msanii. Halafu story ya yule mwanamke haijaendelea tena. Maybe kuna part 2. Lakini kama ni wimbo nilitamani nione mwisho wake na kuwaje. Yaani story ile inaishaje? Baada ya Diamond kutendwa, amefika nyumbani kaamka. Mimi nimeshtuka tu, vum, mtu kavaa vesti, kashika mic, kaanza kuimba mtaani. Okay. Ilikuwaje kwenye story, kwenye wimbo akawa msanii? Ndo hapo. So ni vitu ambavyo vya kufanyia kazi, kuboresha. Tafasiri ya video ni kwamba even ni mtu ambaye hajui lugha unayoimba aelewe nini unamaanisha. Yaani anaweza akafuatilia story mpaka mwisho wa wimbo akaelewa huyu alikuwa anamaanisha 1 2 3, hata kama sijui anaimba kitu gani. Ushanielewa? So manake mtu ambaye ataelewa hiyo story ni yule ambaye anajua Kiswahili. Pale kawacha watu ambao hawajui Kiswahili kenye mataa. Manake video haijawa na mwendelezo vizuri mpaka mwisho.
Creativity ya video iko kali, mwanzo wa video ni mkali, idea ni kali sana. Hapo alipobadilika kuwa msanii, mimi ndio sijielewa pale. Ili kuwaje akabadilika akawa msanii, akaanza kuperform na watu wamejaa kwenye show. Sababu ilibadilika, hatukujua historia yeye na yule mwanamke ilikuwaje. Ali give up, sawa, ali give up, aliachana na yule mwanamke, lakini kawaje akabadilika ghafla akawa msanii. Hiyo ni historia yangu ambayo mimi natamani nione part 2 yake. Na mimi nataka nijue mashabiki ambao wameelewa video waje chini kwenye comment hapo waniambie ilikuwaje Diamond akabadilika ghafla akawa msanii? Mbona kwenye mwendelezo wa story hakuonyesha kama ni msanii pale kwenye wimbo? Lakini nataka nijue nyinyi mmeelewa nini pale. Mimi sijaelewa. Labda kuna part 2. One thing about Diamond, mimi nilimrate Diamond one of the biggest artists kuwahi kutokea Tanzania na East Africa. Nilimrate vile mimi ni msanii ambaye hatukuwahi kumpata before. Yaani kwa mimi ninavyoona ni msanii ambaye ana package ambayo hatukuwahi kuwa na msanii wa hivi. Aina ya wasanii ambao tulikuwa nao ni aina ya wasanii ambao wanafanya aina moja ya muziki. Ni ngumu sana kumpata msanii ambaye ana uwezo wa kufanya kila aina ya muziki. Anafanya hip hop. Diamond kafanya hip hop na Fid Q. Diamond anafanya hip hop tena kali. Diamond anaimba singeli. Diamond anafanya mduara. Diamond anafanya amapiano. Diamond anafanya afrobeat. Diamond even taarab. Bro, Diamond mwigizaji. Kila aina ya muziki ana uwezo wa kufanya, na huo muziki ukawa trends, ukawa mkubwa. Hii sio kitu rahisi bro. Hii inatuprove kwamba ni moja ya wasanii wakubwa kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Kuwa msanii mkubwa inabebwa na vitu vingi sana. Mafanikio yako ya kimuziki, namna unavyoweza kubadilika katika kila muziki, namna unavyoweza kuhandle, kumudu generation tofauti tofauti, namna unavyoweza kufanya muziki wako consistently bila kuanguka, bila kuyumba, namna unavyoweza kushinda tuzo kubwa, namna unavyoweza kupanda majukwaa makubwa. Huyo ni msanii, ni GOAT, greatest of the all time. Yaani huyu tumrate ndio msanii mkubwa kuwahi kutokea Afrika Mashariki. Kuna wasanii waga sipendi kabisa kuongelea vibaya, legend wamefanya kazi kubwa sana kwenye hili soko la muziki wa Bongo Flava. Mapungufu yaliyoko ni madogo mno kuliko vitu vikubwa walivyovifanya kwenye hii game, na tunatakiwa tuzungumzie mazuri yao zaidi walioyafanya, iwe inspired kwa wasanii wengine. Not easy. Msanii hajawahi kusimama hata mwaka mmoja zaidi ya miaka 10, miaka 15. The greatest, yani huu ni msanii bora zaidi kuwahi kutokea Afrika Mashariki. Msanii bora zaidi kuwahi kutokea Afrika Mashariki. Big shout out to my brother Diamond Platinumz.